Tuliishia hapa katika darasa ya wiki iliyopita, tukasema sasa tunataka tufahamu zaidi ama kuoanisha matukio mawili ama hadithi mbili katika kumfahamu Dajjal ni yupi, ni yule jasas, ule mwili ulioonekana na Adi bin Hatim, ama Dajjal atakuwa ni huyu mtoto ambaye ni mtoto wa miaka 9, ama Dajjal atakuwa ni kitu kingine ambacho leo pia tumesema tutakizungumzia. Tumesema tutazungumzia leo habari za Nabii Musa na kiumbe wakati wake ambaye alikuwa anaitwa As-Samiri, na habari zake tunazipata katika sura Taha. Kwa hivyo leo inshallah tutapitia ayat katika sura Taha kuweza kumfahamu huyu kiumbe mwingine anaitwa Samiri. Kwa ufupi, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi nyingine ya kwamba Dajjal atazaliwa na mwanamke Myahudi. Dajjal atazaliwa na mwanamke Myahudi. Kwa hivyo kwa hadithi hii tunafahamu kwamba Dajjal atazaliwa na mwanamke Yahudi, maana yake atakuwa ni binadamu. Dajjal atakuwa ni binadamu na atazaliwa. Na kwa kuwa atazaliwa na mwanamke Myahudi, basi atakuwa anatokana na kizazi cha Mayahudi. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili tunayoyafahamu katika hadithi hii. Na hii ndiyo maana Mayahudi wanachukulia nasaba zao kupitia kwa mama na sio kupitia kwa baba. Kwa wao mtoto anapozaliwa mama na baba tofauti, wao hawatizami baba ni nani, lakini wanatazama mama ni nani. Ikiwa mama ni Myahudi, basi mtoto ni Myahudi, yani bila swali lolote, no question. Manake baba awe Mwarabu, baba awe Mzungu, baba awe Mwafrika, baba awe Mswahili, baba awe Muhindi, baba awe Mchina, almuradi mama ni Myahudi, mtoto ni Myahudi. Kinyume, iwapo baba ni Myahudi lakini mama si Myahudi, mtoto yule haisabiwi ni Myahudi, hamchukuli kwamba ni Yahudi. Atakuwa tu yani ni katika ukoo wetu, yuko karibu karibu tu, lakini anakuwa sio Myahudi huyu. Kwa hivyo wao wanakwenda kwa mama, na hii ndio itazidi kutilia nguvu kwamba Dajjal atazaliwa kutokana na Myahudi na mama Myahudi. Na ndio maana Mayahudi vile vile kwa wao huyu Dajjal sio kiumbe hatari anaitisha kama tunavyochukulia sisi. Sisi ni kiumbe hatari anaitisha ambaye tunatakiwa kujilinda na fitna zake kila siku. Ndio maana tumefundishwa dua za kuomba kwa ajili ya kujilinda na kujikinga na fitna za Dajjal. Katika kila sala tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kila sala, kila tunapokaa katika tashahud pale, kabla ya kutoa salam, baada ya kumaliza as-salatu ala nabii, kabla ya kutoa salam, tumefundishwa dua maalum ya kujikinga na nani? Kujikinga na ad-Dajjal. Na Mtume sallallahu dua hii alimfundisha Sayyidina Abubakar Siddiq na akamtaka asiikose kuisoma dua hii katika sala zake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka tuwe tunasoma Suratul Kahf kila siku ya Ijumaa. Na akatuambia kwa nini anatutaka tusome sura hii kila siku ya Ijumaa, kwa sababu ya kujilinda na fitna za nani? Za huyu Masihi Dajjal. Kwa hivyo kwa sisi Waislamu, Dajjal ni kiumbe hatari, ni kiumbe mkorofi, ni kiumbe ambaye atakuja na fitna nyingi sana. Lengo ni kutaka kuwatoa watu katika imani na kuongeza katika ukafiri, ili wastahiki laana za Allah, wastahiki adhabu ya Allah siku ya Kiyama, wal iyadhu billah. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kujilinda naye huyu na kila anachokuja nacho. Ndio maana tukawa tunafundishwa vitu kama hivi. Ama kwa Mayahudi, kwa wao Dajjal wanamuita Mashia. Mashia sio Mashia, Mashia ni tamko la ile Mashia, yani kwenye Qur'an au katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Masih ad-Dajjal. Na neno Masih ambalo neno la Kiarabu ni kutembea dunia yote. Yani neno mashi au masihi imetokana na mashi, na mashi yani ni kufuta kitu, yani ukapitisha kama vile unapotawadha, yani unapitisha mkono wako kwenye kichwa kwa mujibu ya fiqh al-Shafi'i. Kwa hivyo inaitwa wal mashi ala ar-ras. Kwa hivyo mashi unapitisha mkono, kwa hivyo ule mkono unapita kwenye kichwa kizima.
Sio kuchagua, yani sio kuchukua maji kwa vidole na kupaka hapa, unapitisha mashi, yani mkono unapita kwenye kichwa kizima. Hii ndio mashi. Kwa hivyo huyu Masih maanake atakuwa anaipita ile dunia, maanake anai criss cross, anatembea dunia kutoka mashariki mpaka magharibi, anapiga kusini mpaka kaskazini, anatoka kule yani north eastern anafika south eastern namna hii, yani anakuwa anaitembea ile dunia yote. Hii ndio inaitwa nini? Inaitwa mashi. Kwa maana anaiscan dunia. Na ndio maana hata leo hizi mashine za scan kwa Kiarabu zinaitwa masiha, ala masiha, maana yake ni ala za kuscan. Kwa hivyo kuscan ni kupitisha kitu ukapata kukipitia chote, inaitwa mashi. Mwenye kufanya kitendo hiki anaitwa Masih. Kwa hivyo Dajjal ataizunguka dunia, atatembea nchi karibu zote kwa ajili ya kutafuta wafuasi watakao mkubali yeye, watoke kwenye imani waingie katika ukafiri. Sasa huyu ndio anaitwa Masih. Mayahudi wanamuita hiyo hiyo Masih, lakini sasa lafzi za Kiyahudi zinakaribiana na Kiarabu, lafzi za Kiyahudi zinakaribiana na Kiarabu, yani moja lazima ilifahamike, kwa sababu lugha yao haiko mbali sana na lugha ya Kiarabu. Hata hizo alif ba ta sa wao pia wanazo katika zile alphabet, lakini matamshi kidogo wao na nini, wao nafikiri wao ha hawana ha, wao wanasema kha, wanasema ha, wanasema kha, yani ni kama kusema siku hizi Hizbullah, wao wanasema Hizbullah, au ukiambia Myahudi sema Hamas atasema Hamas, yani hawajui kusema ha nini, na mfano vitu kama hivi. Sasa hata ile sini Masih wao wanasema Mashih, na ile ya mwisho Mashih, Masih hawana ha, wanasema wameitoa ile ha ya mwisho wakaitia sijui ndio ya, wakasema Mashia. Sasa wao Mayahudi wakisema Mashia maana yake wanakusudia nani? Wanakusudia sisi tukisema Masih, lakini sisi ni Masih ad-Dajjal, wao ni Masih muokozi, wanamsubiri kwa hamu mno. Na wao katika lugha zao wanazozungumza hivi sasa wanasema kwamba sisi tuko katika dhiki, sisi yani tunachukiwa na dunia nzima, nini sisi maana yake tumekaliwa kila mahali, hatuna raha, nini na hii raha, lakini iko siku hiki kiza kitaondoka, wanavyosema wao hivi sasa. Iko siku hiki kiza kitaondoka, hii kuchukiwa na watu kitaondoka, hii kunyanyaswa sisi na kuuawa kila mahali itaondoka atakapokuja muokozi wetu. Yupi huyo? Mashia, ndio Masihi Dajjal. Kwa hivyo sisi wakati tunajua kwamba atakuja kiumbe Masihi Dajjal na fitna nyingi sana, tunajilinda naye na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie kwa hili. Wao wanamsubiri kwa hamu kubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema kwamba siku atakapodhihiri huyu Dajjal atafika maeneo yanayoitwa Asfahan. Asfahan ni mji ambao unapatikana Iran. Kule Asfahan atakutana na Mayahudi wapatao 70,000. Mayahudi idadi yao 70,000. Watakuwa wako pale wanamsubiri huyu Dajjal, na wakimwona wao bila shaka watamtambua na watamfuata ili kushirikiana naye na kumsaidia yeye huyu Dajjal kutekeleza ajenda yake na misheni yake, nini anachotaka kufanya. Wao Mayahudi 70,000 kwa pale Asfahan tayari kujumuika naye na kwenda kufanya kazi pamoja naye, yani wako tayari tupeleke kokote kutaka, yani sisi kwa lugha kwetu mujahidun. Mayahudi hao wako tayari wameshajitolea fi sabili ad-Dajjal, fi sabili shaitani, manake wako tayari kumtumikia. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa wamevaa kashida zao rangi ya bluu, kashida vile vitambara vya juu rangi ya bluu. Na ndio maana utaona leo bendera ya Israel ni rangi gani? Ni rangi ya bluu. Haya maneno yametamkwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi sasa katika masala ya kuzioanisha hizi hadithi mbili, ili tuingie katika nukta ya tatu leo ambayo ni huyu As-Samiri. Inavyosemekana hapa ni kwamba Dajjal huyu ni kiumbe ambaye anazalikana na binadamu, na haya inaungwa mkono na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia inaungwa mkono na tukio la yule kijana. Lakini kwa kuwa si kiumbe wa kawaida, ni kiumbe ambaye ana umri usiokuwa umri wetu sisi binadamu wa kawaida. Umri wake unalinganishwa na umri wa Iblis, na ushahidi kwamba umri wake unalinganishwa na umri wa Iblis ni pale Iblis alipoweka ombi lake siku ile alipofukuzwa peponi kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi anzirni ila yaumi yub'athuna, nipe muda niishi mpaka siku watakapofufuliwa watu ama siku watakapochukuliwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu kwamba innaka minal munzarina, yani wewe utakuwa ni miongoni mwa hao watakao bakishwa, watakaoachwa kuishi muda mrefu. Yani hapa ni ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika ilmu yake ya azali na huyu Iblisi, yani hatakuwa peke yake katika wenye kuishi hivyo. Kwa hivyo kama atakuwa na mwenzake, mwenzake atakuwa ni nani? Sasa hapa ndio tunasema mwenzake atakuwa ni huyu Dajjal. Kwa hivyo Dajjal atakuwa yuko pamoja na Iblisi tangu wakati huo, na ikiwa ni kiumbe wa binadamu na wakati huo Adam alayhi salam bado hajapata watoto, basi huyu Dajjal wakati ule atakuwa ni nani? Hapa tuseme itakuwa Dajjal wakati ule bado hajaja. Wakati Iblisi anatolewa motoni, afwan, anafukuzwa peponi, Dajjal alikuwa bado. Lakini inawezekana baada ya Adam kutolewa peponi pamoja na mama yetu Hawa, kulingana tukio maarufu la kula katika ule mti uliokatazwa. Baada ya kushuka hapa duniani, kilichofanyika hapa ni kwamba walikuwa wakiishi maisha ya binadamu ya kawaida ambayo ni maisha ya kuzaana. Kwa hivyo katika watoto wa Adam alayhi salam kama anavyosimuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wale ndugu wawili Habil na Qabil, baina yao palitokea khusma. Mmoja alikuwa ana taathira ya shetani kubwa sana, ni kama kwamba shetani ama Iblis alikuwa ameshamvaa mmoja katika wale ndugu wawili, na mwisho akachukua maamuzi ya kumuua ndugu yake. Qur'ani haikutueleza au haikutuelezea mengi baada ya huyu kumuua yule mwenzake. Baada ya hapo kafanya nini, na yeye kizazi chake ikawa ni kizazi gani, ama alioa ama hakuoa, naye vipi? Sasa hapa ndiko kwenye uwezekano kwamba yule aliyemuua ndugu yake ndiye akawa ni mwanzilishi ama ndiye atakayekuwa Dajjali mwenyewe, lakini maisha yake hayatakuwa ni maisha ya kawaida kama binadamu, lakini atabaki kuwa ni kizazi cha binadamu. Kwa hivyo atakuwa anapitia katika kila awamu, atapitia kwenye njia ya kuzaliwa na mama na ataonekana kama ni mtoto, kisha baadaye atakuwa na mambo yake ambayo ndio hayo ya kidajali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake vile vile alitahadharisha nayo, alisema ma min nabiyyin illa wahadhara ummatahu min ad-dajjal, hakuna nabii yote aliyotangulia isipokuwa alitahadharisha umati wake na Dajjal. Yani hii hadithi itakuwa inaashiria kwamba Dajjal atakuwa yuko kitambo. Basi Dajjal sio yule mtoto alionekana Madina kwa maana anaanzia pale, ama sio huyo jasas alionekana amefungwa kwa maana anasubiri afunguliwe ndo atoke. Ina maana Dajjal na vituko vyake tayari huko nyuma vilishaanza, na ndio maana kila nabii alikuwa anatahadharisha umati wake. Wanazuoni katika kutafsiri hadithi hiyo wanasema kila panapotokea bayan, bayan maana yake ni ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala unaopitia kwa mtume wake katika mitume waliotangulia, na mtume kufikisha ujumbe ule kwa watu wake. Maana yake sasa kila kitu kimekuwa wazi. Sasa hapo ndipo anapokuja huyo Dajjal. Kwa majina yatakuwa tofauti, lakini kiumbe ndiye huyo huyo. Ndipo anapokuja yeye akisaidiana na mwenzake ambaye ni Iblis kuja kutaka kuwapotosha watu na kuwatoa katika imani. Na hapa ndio tunaona kila baada ya ujio wa mtume miongoni mwa mitume waliotangulia, binadamu wanaacha mafundisho, wanaingia katika shirki, wanaingia katika kuabudu vitu vingine ambavyo sio Allah subhanahu wa ta'ala. Inachukua muda mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alete mtume mwingine. Yani kumekuwa na mvutano wa muda mrefu sana baina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuleta mtume kwa ajili ya kubainisha haki na kuongoza watu katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akiondoka mtume yule, Iblis na Dajjali wake wanakwenda kufanya kazi za kuwapotosha watu. Kwa hivyo haya mambo yakawa yanaendelea, maana yake hayakusimama. Qur'ani leo hapo tangia ndio tupate nukta ya tatu ambayo tutachanganya na zile hadithi mbili nilizozungumzia wiki iliyopita, ambayo leo nimezigusia kwa haraka haraka, kwamba kuna huyu kiumbe wakati wa Nabii Musa alayhi salam Kwa jina anaitwa Samiri na ametajwa katika sura Taha. Hizi ndizo aya tutakazo zipitia leo. Tuanze katika aya ya 87, na hapa ni baada ya matukio mbalimbali yaliyotokea. Yani matukio ya Mtume Musa alayhi salam kutoka Misri na watu wake, kwa maana kuwakimbia Mafiraun mpaka walipofika baharini pale wakawa wamefungizwa, hawezi kupita, lakini na jeshi la Firauni liko nyuma yao linakuja. Watu wake wakaingiwa na hofu kubwa sana, wakawa wanasema inna la mudrakun, hapo tunakuja kukamatwa sisi. Lakini Nabii Musa alayhi salam moja kwa moja akawaambia kalla, haiwezekani, inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko pamoja na Mola wangu na atanifungulia njia. Na hapo hapo ikaja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nabii Musa, anidhrib bi'asaka albahra, apige kwa fimbo yake kuipiga ile bahari. Bahari ikatoa njia, wakaweza kupita, wakavuka upande wa pili salama salmini. Ilikuwa ni miujiza mikubwa sana. Watu wake wanaona miujiza kama hii kwamba wametolewa kwenye adhabu na mateso waliopitia kwa Firaun, wamefika kuna bahari hapa, bahari inafunguka. Yani ilikuwa wakifika upande wa pili ilikuwa wasujudu, washukuru, waswali, yani wamlilie Allah subhanahu wa ta'ala na wamshukuru kwa neema kama hizo ambazo wameziona kwenye macho yao. Walitaka pia, bado washavuka upande wa pili, bado hawajashukuru, lakini bado wanaendelea kutaka tu wao. Wakataka chakula kwa sababu wametembea siku nyingi, wamechoka na wana njaa kweli kweli. Wakataka chakula, wakaletewa chakula, manna wa salwa, Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia kutoka peponi. Wakala wakashiba. Wamekusha kushiba, sasa wanataka kuteremshia hicho chakula. Wataka maji pale jangwani, hakuna maji, jangwa la Sinai lile, wanataka maji. Allah akamwambia Nabii Musa kwa kutumia fimbo yake ile ile apige kwenye jabali pale, jabali likachimbuka na pakatoka macho ya maji 12, ili pia wasiende kugombana pale. Wao ni makabila 12, kila kabila liende sehemu yake, wakanywe maji pale, wateremshe hicho chakula. Wanachotakiwa wao ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bado hawajamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Musa akawa sasa ni wakati wake wa miadi aliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mlima wa Sinai pale pale. Akapanda kwenye mlima huo kwa ajili ya kukutana na Mola wake. Alikwenda huko katika siku 30, kisha akaongeza na siku 10, zikawa jumla ni siku 40 alizokaa Nabii Musa katika mlima wa Sinai akiwa anapokea wahi au maagizo au anazungumza pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati Nabii Musa yuko juu ya mlima wa Sinai, huku chini alikoacha watu wake, akamwacha na ndugu yake ambaye ni Nabii Harun alayhi salam. Huku mambo yalibadilika, huku mambo yakaharibika. Katokea mmoja hapa miongoni mwao na akawaambia kwamba nyinyi wajua huyu Nabii Musa ameondoka, amekwenda kwa Mola wake, akatuacha sisi hapa. Sasa sisi hapa hatuna kitu, kwa hiyo itabidi na sisi tutafute nini? Tutafute Mola wetu na sisi kama vile yeye alivyotafuta Mola wake. Akazungumza lugha ambayo ikawa ni yenye kuwalaghai na kuwaghilibu watu, wakawa ni wenye kufuata. Huyu alikuja na idea ama agizo hili au fikra hii, ndiyo huyu anaitwa Samiri. Kwa wenzake pengine walikuwa wanamuona ni mtu miongoni mwao, lakini Samiri kumbe sasa imefahamika kwamba sio mtu wa kawaida. Aya inasema qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna humilna awzaran min zinati alqaum. Katika kujitetea watu wa Nabii Musa walimwambia kwamba sisi hatukuvunja ahadi yako uliotuachia kwa uwezo wetu ama kwa kutaka kwetu, ni kama tulizidiwa nguvu ama tulizidiwa maarifa ama tulishindwa akili na fulani huyu. Wakamtaja kwamba fakadhafnaha fakadhalika alqa as-Samiri. Kwa hivyo Samiri ndiye akaja na fikra kama hii, na alipofanya Samiri au alichokifanya Samiri, kwa sababu hawa walikuwa wamebeba miongoni mwa waliobeba wamebeba dhahabu vile vile. Wakasema hizi dhahabu zimekuwa ni mzito Na kubeba imekuwa ni kero. Sasa kwa nini tusizikusanye dhahabu hizi tukazichoma tukaziyeyusha, kisha tukatengeneza kitu kimoja tu kizuri tukakiweka hapa? Wakaona ni fikra mzuri hiyo, watapunguza uzito wa ule mzigo wanaobeba. Kumbe sasa Samiri yeye anawaelekeza kwingine, anawaelekeza kwingine. Huku anatoa idea kwamba anataka kuwasaidia kuwapunguzia mzigo, lakini huku anawaelekeza kwenye shirki. Kwa hivyo akachukua zile dhahabu akatengeneza ndama au ng'ombe mdogo huyu kigombe kwa dhahabu, alafu akatia mazingaombo yake, sijui akaweka tundu fulani ili kuwe kuna sauti fulani inatoka. Sasa watu wa kawaida hawakumuona huyu alivyofanya, wakawa hawajui ile sauti imepitia kwa wapi ama inatokea kwa wapi, lakini ametengeneza vitu vyake, na bila shaka atakuwa ametengeneza kwa msaada wa nani? Kwa msaada wa mwenzake ambaye ni Iblis. Lengo maana ni kuwatoa hawa watu ambao wameshaonyeshwa neema tupo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wakati wao sasa kuelekea kwa Allah. Kwa hiyo tuwawahi mapema kabisa tuwaingize huku kabla hajarudi mtume wao Nabii Musa alayhi salam. Kwa hiyo pakatengenezwa kigombe hicho cha dhahabu na kikawa kinatoa sauti na wakawa wanashangaa. Kwa hivyo yeye akawaambia sasa huyu ndiye atakayekuwa sisi ndio Mola wetu, kama vile Musa ana Mola wake na sisi huyu ndiye atakayekuwa ni Mola wetu. Na Samiri akawa anaongoza ili watu wamfuate. Kwa watu wakamfuata. Hao ndio Mayahudi na wazungumzia. Kwa hivyo Mayahudi wakawa sasa wanakiabudia kile kigombe, wanazunguka nacho. Na hapa nirudi nyuma kidogo. Tunaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura kubwa kabisa kwenye Qur'an aliyoteremsha ambayo ni Suratul Baqara, sura ndefu zaidi. Yani hii sura imeitwa Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Ni ng'ombe gani anayezungumzwa kwenye sura hii, ama ni kwa nini sura hii ipewe jina la ng'ombe wakati sura hii imebeba aya za kila aina? Wanazuoni wote wanakubaliana watafsiri kwamba Suratul Baqara ni sura ambayo imebeba maudhui zote za Qur'ani, zimo ndani ya sura hii moja ya Suratul Baqara. Kwa maana hiyo ni sura mzito, ni sura kubwa sana. Isitoshe, ndani ya sura hii ndio kunakopatikana ile aya inaitwa Ayatul Kursi. Yani hii ndio aya ya nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii. Aya ambayo tunatakiwa sisi kuisoma kila asubuhi, kila jioni, kila tukimaliza swala ndio tunasoma aya hii. Maana hizi ndio kutumia nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kupata himaya, kupata ulinzi na mfano wa vitu kama hivi. Ni aya kubwa kabisa, Ayatul Arsh. Imo ndani ya Suratul Baqara. Ingekuwa sura hii inatafutiwa jina, basi ilikuwa sura hii yafaa iitwe Suratul Kursi mathalan, Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuita Suratul Kursi. Lakini pia sura hii kunapatikana aya ndefu zaidi kuliko zote katika Qur'an ambayo inaitwa Ayatu Ad-Daini, aya ya deni, yani watu kudaiana. Basi pia kama kuna tafutwa jina ingeitwa sura hii Suratu Dain, sura ya watu kudaiana, sababu ndio kwenye aya ndefu zaidi. Lakini pia haikuitwa Suratu Ad-Dain. Ndani ya sura hii kumetajwa maudhuati nyingine nyingi sana za kila nyanja zimetajwa ndani ya sura hii. Allah akachagua kuita sura hii Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Ujumbe mzito sana wa kuchagua jina la sura hii. Lakini ndani ya sura hii kuna kisa kinachohusiana na huyo Bakara ambacho kimetajwa. Lakini kisa chenyewe sio Bakara huyu wa Samiri, ni Bakara mwingine aliyetajwa kwenye ile sura. Lakini kama wanavyosema all in all, kivyovyote Bakara aliyetajwa kwenye Suratul Baqara, ng'ombe aliyetajwa kwenye sura hii ya Bakara ni ng'ombe anayehusiana na hawa hawa ambao ni Mayahudi, ambao miongoni mwao atatokea Dajjal. Kwa ufupi wa kisa kile ni kwamba paliuawa mtu aliyekuwa tajiri. Bila shaka waliomuua walitaka kupata utajiri wa mali yake, na kwa maana hiyo ikawa inatuhumika wa karibu na ule aliyeuliwa, watu wake wa karibu ndio watakaokuwa ni watuhumiwa ama ni wahusika, kwa sababu wamemuua ili wapate kurithi ile mali. Lakini hajajulikana nani aliyemuua. Wakasema lazima tumjue aliyemuua mtu wetu nani. Bila shaka Kawaida ikitokea mtu ameuawa hajulikani alimuua, lazima ajulikane. Kwa siku hizi kuna kitu kinachoitwa forensic, yani uchunguzi wa kijinai unaofanywa na wataalam wanakufuatilia. Wakati ule pengine taaluma hii ya forensic haijakuwepo, lakini wanajua kuna mtume ambaye ni Nabii Musa na kwamba anazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni rahisi, yani si tumwendee huyu mtume azungumze na Mola wake atuambie tulimuua nani. Sawa sawa, wakakubaliana hivyo. Kwa hivyo wakaenda kwa Nabii Musa kwamba tunataka kujua aliyemuua fulani ambaye labda ni baba yetu, ni nani wetu katika familia yake, ni nani aliyemuua? Kwa hivyo Nabii Musa akamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaa zangu nataka kujua aliyemuua mtu wao ni nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani mdogo sana, lakini wao wenyewe wakaukuza mtihani kama ule. Mtihani aliowapa ni kwamba waende wakachinje ng'ombe, idhbahu bakara, wakachinje ng'ombe. Sasa wakaanza tena msururu wa maswali kama tunavyofahamu. Muulize Mola wako ng'ombe gani huyo ambaye anataka sisi tumchinje? Jibu la chinjeni ng'ombe, chinjeni tu ng'ombe. Sasa ng'ombe gani? Wakaambiwa ng'ombe wenyewe, yani ng'ombe ambaye nini idhbahu la dhalulu, ile aya inasemaje? Afwan, naam. Wa idh qala Musa liqaumihi, naam, inaanza hapa, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, chinjeni ng'ombe. Kwanza alisema atatakhidhuna huzwa, wanatufanyia mzaha wewe, sisi tumekuja utuambie alimuua mtu wetu nani, wewe unatuambia tuchinje ng'ombe. Haya maneno wanaambiwa na mtume wao, walikuwa wapokee tu basi, waseme tu sami'na wa ata'na. Yani nini sasa kuja kumwambia mtume wao, yani atatakhidhuna huzwa? Lakini ndivyo walivyo hawa, ndivyo walivyo vijukuu vya Dajjal. Akasema Nabii Musa, qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin, akajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa miongoni mwa wajinga. Sasa wakasema ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako, Mola wako wewe, sio Mola wetu. Ud'u lana rabbaka, tuombee kwa yani muite, muombe Mola wako, yubayyin lana ma hiya, atuambie ni ng'ombe aina gani huyo. Jawabu likaja, innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun, ni ng'ombe ambaye si mkubwa si mdogo. Awanun baina dhalika, yuko katikati na hapo. Faf'alu ma tumar, sasa fanyeni hiki mlichoamrishwa. Nabii Musa anawahimiza fanyeni hivi mlivyoamrishwa. Wakauliza swali lingine, ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako tena, yubayyin lana ma launuha, huyo ng'ombe rangi gani? Rangi gani hiyo ng'ombe? Jawabu likaja, innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u, ng'ombe rangi ya manjano. Nafahamu ng'ombe rangi ya manjano. Dhahabu ni rangi gani? Watu wengi wanasema dhahabu ni rangi ya manjano. Sasa hapo tuta link, alafu kuna habari nyingine muda ukituruhusu naweza nikaitaja baadaye. Mayahudi leo nao pia wanamsubiri ng'ombe rangi ya manjano. Wao wanasema mwekundu, lakini picha wanaoitumia hiyo ng'ombe mwekundu wanaomuita wao, yani ile rangi nyekundu iliyo hafifu inakaribia kwenye manjano. Kwa hiyo ni hapo hapo tu wanamsubiri ng'ombe kama wanavyomsubiri mashia wao, mwokozi wao Dajjali ni mwokozi wao, na ng'ombe kwa wao ni alama kwamba Dajjali yuko karibu. Wanamsubiri huyo ng'ombe sasa azaliwe. Kila siku kumezaliwa ng'ombe mwekundu ama kumezaliwa ng'ombe mwekundu, ile mwekundu hafifu, Mayahudi mbio wanakwenda kumtizama, ndiye yani wanakuwa wanaitana. Kwa hivyo wakaambiwa wamchinje ng'ombe ambaye ni rangi ya manjano. Tena faqi'un launuha tasuru an-nadhir, yani rangi ambayo iko wazi kabisa, yenye kuonekana vizuri. Hawajatosheka wakasema ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina, tuombee tena kwa Mola wako atuambie huyu ng'ombe sasa atakuwa ni ng'ombe aina gani, maana sasa mambo yashatuchanganya hapa.
Jawabu likaja kwamba innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha, ni ng'ombe ambaye hajatumika kabisa katika kufanya kazi ya kilimo, kwa maana kazi za kondeni ama mashambani kama ng'ombe wengine wanavyotumika. Kwa hivyo la dhalulun tuthiru al-ardha wala tasqi al-hartha, pia hatumiki katika kupandisha maji kwenye mto. Zamani watu walikuwa wanafanya hivyo. Tena musallamatun la shiyata fiha, ni ng'ombe ambaye atakuwa amesalimika na kila kasoro, kila aibu, hana chochote ya athari pengine ya kuumia ama mfano wa vitu kama hivyo. Bafika hapo nasema khalu alana jita bilhaq, wakamtafuta ng'ombe huyo. Yasemekana kisa kirefu kwa hakika, yasemekana kwamba wakamtafuta ng'ombe huyo, wakaenda wakampata mahali mbali sana huko, jamaa mayatima ambao walikuwa hali zao taaban, kigombe chenyewe ndio kimekonda kweli kweli, lakini ndicho kilichopata sifa hizi. Basi walipojua kwamba huyu ng'ombe anatafutwa kwa udi na uvumba, wakaambia nyie keni tu bei yoyote. Wakasema simweke ng'ombe hapa, alafu upande wa pili utapima nini? Utapima dhahabu, uzito wa dhahabu na ng'ombe huyu. Wakishapimana pale ndio mtamchukua dhahabu, ng'ombe, mtaacha hii dhahabu. Wao tuko pale pale kwenye dhahabu, na kigombe cha Samiri ni dhahabu vile vile. Nisije nikasahau nukta nyingine. Safari nasema ni mbele na nyuma. Hivi sasa tunavyozungumza katika maeneo ya hapo panapoitwa Israel, yani upande wa kusini, kuna mipaka ya nchi tatu pale inakaribiana. Kwa upande wa mashariki, kusini, ukitazama ile mapu utakiona kitu kama hiki. Kuna Jordan, kuna na Saudi Arabia, alafu na hicho cha mwisho cha Israel kiko hapo, ziko karibu karibu. Kuna mradi sasa ambao umeanza. Mradi wenyewe ni mradi wa Saudia, umeshaanza na unaitwa ni mradi mkubwa sana, haujawahi kutokea duniani. Yani ni mji mpya wa kisasa ambao utakuwa kila kitu chake ni cha kisasa, hakijawahi kutokea sehemu nyingine yoyote, kila kitu chake. Na mji huo kusimamisha tu utagharimu dola bilioni 500, yani nusu trillion dollars, gharama za kuweka tu ile structure, miundombinu ya mji huo, kisha baadaye watu watakuja kuishi pale. Kwa hivyo mji unaoanzishwa kwa trillion, half a trillion dollar, kwa hivyo watakaokwenda kuishi utakujua ni kina nani watakaokwenda hapo. Lakini mji huu unaitwa, umepewa jina Neom. Sijui maana Neom hasa ni kitu gani wala ni lugha gani, lakini mji uko Saudi Arabia unaitwa Neom, Neom ndio jina lake, inaandikwa kwa hati kubwa, yani kama ni ishara labda pengine ni ufupisho, lakini sina hakika wa jambo kama hili ni ufupisho ama ni neno lenye maana kwa lugha gani, hapo sielewi, lakini kama tapo hapo tu hapo mji unaitwa Neom. Lakini wanasema kwamba utakapokuwa tayari mji huu, watakaoishi hapa watahesabiwa ni raia wa kimataifa, maana yake watakuwa na uwezo wa kuenda sehemu nyingine yoyote. Maadamu wewe ni raia wa Neom City, basi unaweza kutembea nchi yoyote duniani. Yani ni lugha kusema kwamba kutakuwa hakuna tena mipaka na pasipoti ya nchi kwa nchi, ikiwa wewe una pasipoti ya Neom City. Hapo Neom City sasa, katika ujenzi unaoendelea wa miundombinu hivi sasa ninavyozungumza, maana tayari mambo yanaendelea na yameanza kama miaka miwili mitatu nyuma huko. Yani kuna kitu katika kila mji kinaitwa landmark. Landmark ni alama ya kila mji. Kwa mfano mji wa Maka landmark yake ni nini? Al-Kaaba. Mji wa Madina landmark yake nini? Ni Masjid An-Nabawi kama wetu hapa. Mji wa Misri Cairo landmark yake nini? Ni yale mapyramids namna hii. Mji wa Paris landmark yake ni nini? Ni ile inaitwa Eiffel Tower. Mji wa New York landmark yake nini?
Zilikuwa zile Twin Towers ama lile sanamu wanaloita la Liberty namna hii. Toronto landmark yake kuna mnara mrefu sana, wanaita nini, the tallest structure in the world, inaitwa CN Tower. Na sasa landmark ya Dubai ama Abu Dhabi ni ile Burj Khalifa, eh? Na sisi pia tunayo landmark yetu sasa, Burj yetu pale Michenzani ndio itakuwa landmark, eh? Naam. Au kidau baharini au mnazi, yani tunachanganya changanya. Hizi ndizo landmark za kila mahali. Landmark ya Neo nini mji wa Neo, nimesema Neom, Neom City ni ng'ombe wa dhahabu. Ni ng'ombe wa dhahabu. Maanake ukiingia katika Neom City, kitu cha kwanza utakachokiona huko juu kwenye mnara kuna ng'ombe wa dhahabu. Sijui kama kashapandishwa, lakini tayari picha za huyo ng'ombe zishaanza kusambazwa. Yani ndio atakayewekwa pale. Hili moja. Pili, mahali palipowekwa huu mji wa Neom City na hapo mnara atakapowekwa huyo ng'ombe wa dhahabu, hapo mahali hasa pametizamwa kijiografia, pameonekana kwamba ni usawa, maanake wanatazamana. Tukirudi nyuma katika aya tutakazosoma leo insha Allah, huyu ama hiki kigombe kilichotengenezwa na Samiri, Nabii Musa alipokuja baada ya kuona hali kama hii, kama tunafahamu sote, alikasirika sana na hakuficha hasira zake, na akakichukua kigombe kile kumuonyesha Samiri na wote waliofuata kwamba hapa si chochote, wala huyu hawezi kuwa ni Mungu, wala hapa hapawezi pakafanywa ibada ya kutumia kigombe kama hiki. Akakichoma hicho kigombe na akakichukua akakivunja vunja akakirusha baharini, ili ile habari iishe, wote washuhudie pale. Kwa siku ile ile habari iliishia pale mbele ya Nabii Musa. Hey, Mungu wetu ametupwa baharini, yakaisha pale. Na wengi waliomfuata Samiri wakaona kosa waliokuwa wamelifanya, wakazinduka, wakarudi katika haki. Lakini huyu Samiri mwenyewe sasa, yeye hakuridhika na kitendo cha Nabii Musa kumchukua yule ng'ombe wake aliyemtengeneza wa dhahabu na kumtosa baharini, hakuridhika. Akaamua Samiri kutoka au kuchomoka pale, akaachana na Nabii Musa. Yani ni mazingira ambayo hatuwezi tuka imagine tukafikiria. Yani hapa kuna mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungukwa na masahaba wake, alafu anatokea mmoja ambaye ni sahaba mfano tu, yani anatoa, haiwezekani kabisa maana jambo kama hili, aanzishe ibada ya ushirikina kisha kija kikemewa yeye akasirike aamue kuchomoka, haiwezekani kitu kama hiki. Na ikiwa kitu kama hiki kinafanyika kama ilivyofanyika hapa mbele Nabii Musa na huyu Samiri, ni ishara ya wazi kabisa kwamba kumbe Samiri hakuwa ni katika wafuasi wa Nabii Musa, wala hakuwa ni katika waumini. Yeye atakuwa ni nani? Hapa jawabu lilikuwa limefichika. Sasa sisi hapa tuna ongeza nguvu, basi Samiri atakuwa ni Dajjali huyu, lakini amekuja katika umbile la binadamu. Yani sio umbile, amekuja kwenye umbile la binadamu sababu yeye tumesema yeye pia ni binadamu, lakini amekuja katika shakli kama kwamba yeye ni miongoni mwa wafuasi, yani yumo ndani ya waumini pale, lakini lengo lake ni kuwababaisha watu na kuwatoa katika imani na katika ibada. Na alifanikiwa kwa kiasi fulani, lakini hakuweza kuendelea kwa sababu bado mtume yupo hai pale, Nabii Musa bado yupo, akamzivuruga plani zake, na ndio akaamua kuondoka. Hawezi kukaa pale. Yeye kwake haikuwa ni bahati mbaya ama ni kukosea. Kwa Samiri ile haikuwa ni bahati mbaya ama ni kukosea kama binadamu anapokosea. Kwake ile ilikuwa ni mission, ilikuwa ni mission iliyokusudiwa, ni agenda. Lakini tunasema mission aborted, mission iliyofutwa.
Na Nabii Musa. Kaondoka pale. Kaenda wapi? Hatuna taarifa za uhakika kaenda wapi, lakini maeneo waliokuwepo ni maeneo ya Sinai pale, na kulikuwa kuna na bahari mbele. Hiyo bahari sasa tunapotazama ramani, bahari yenyewe itakuwa ni hii inaitwa Red Sea. Lakini pale Red Sea ukifika kaskazini juu kabisa mwisho unapoisha Red Sea, yani kwenye jangwa la Sinai ambalo limekaa kama mfano wa leta V, pale ile bahari ya Sinai, bahari ya Nyekundu ama Red Sea imetoa kama vilimi viwili, kimoja kimekwenda huku, kimoja kimekwenda huku. Sasa hatuna uhakika tukio hili litakuwa ni upande gani katika vilimi viwili hivi pale juu kabisa kwenye Sinai, ima ni cha kwanza ama ni cha pili, hatujui. Lakini kwa taarifa za leo zinazozunguka, mkabala wa hii Neom City kwa upande wa pili ndicho hiki kilimi cha pili cha upande wa kulia. Ukizama ramani kuna kilimi cha upande wa kulia na cha upande wa kushoto, na kile cha upande wa kulia ndicho kinachokufikisha katika nchi ya Israel na Jordan na hiyo Neom City. Sasa upande wa kwanza ni ukingo, itakuwa ni ukingo wa magharibi alikosimama Nabii Musa na kuliko toswa huyo ng'ombe. Ukingo wa pili ndio Neom City, zinakabiliana. Yani ni kama tuseme kwamba ng'ombe anayetakiwa kupandishwa juu hivi sasa katika Neom City ambaye itakuwa ndio landmark, ng'ombe huyu atakuwa anatazama pale alipodondoshwa na Nabii Musa. Yani ni kama sasa Neom City inataka kuja kuchallenge mission ya Nabii Musa alayhi salam. Mission ya Nabii Musa ni mission gani? Ni mission ya Allah. Kwa hivyo inayo challenge mission ya Allah ni mission ya nani? Ni mission ya Dajjal. Na inasemekana kwamba tayari hivi sasa timu za wapiga mbizi za Mayahudi nyingi tu ziko maeneo hayo ya Bahari Nyekundu, wanamtafuta huyo ng'ombe aliyetoswa na Nabii Musa pale chini. Kama washampata ama hawajampata bado hatujapata taarifa kama hizo, lakini wanakwenda kuzamia na kupiga mbizi na kutafuta maeneo mbalimbali, na hamu yao kubwa wampate yule yule, kisha ndio waje wamweke hapo kwenye huo mnara wa Neom City, ndio atakuwa amekamilisha ile mission kweli kweli. Lakini iwapo hawatompata, basi mbadala atakayefanana na yule wa Samiri ndio atakayetumika. Sasa Samiri baada ya kuchomoka hajulikana alikwenda wapi, lakini wanazuoni waliofuatilia habari zake wanasema huyu Samiri aliondoka pale na hakuondoka peke yake. Wako baadhi ya watu walioghilibika naye wakaamua kumfuata katika ile batili yake. Miongoni mwa wafuasi wa Nabii Musa wako waliomfuata naye pia. Ndio fitna imeshaingia, wakatoka nao. Sasa kutoka pale wanapiga safari ya mashariki, wanakwenda wanafika maeneo ambayo leo inaitwa India. Leo inaitwa India. Wakafika kule wakaona sasa tuko mbali na muharibifu wetu wal billah, yani Nabii Musa kwa wao yani. Sasa hapa Nabii Musa hatotuona tena, yuko mbali kabisa. Kule wakapiga kambi yao, wakaanza sasa kueneza habari za ng'ombe. Na ndio maana mpaka leo hii dini inayoabudiwa kule India ni dini gani? Ni dini ya kuabudiwa ng'ombe. Imetoka wapi dini ile? Imetoka au imeletwa na huyu Samiri. Kwa hivyo ikiwa Samiri ameweza kugeuza nchi nzima, hawezi kuwa ni mtu wa kawaida huyu. Huyu atakuwa ni Dajjal. Kwa hivyo hapa sisi tunazungumza Dajjal aliyejitokeza wakati wa Nabii Musa, lakini akajifanya ni Samiri, kwa maana ni mtu wa kawaida, kama vile Dajjal akajitokeza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama akajifanya ni mtoto Ibn Sayyad. Kulingana na wakati ulivyotubana, ningeomba kwa watakaofuatilia pengine.
Kidogo.
Naam.
Tastamili kidogo.
Naam.
Endelea tu, tastamili kidogo.
Nataka kufungua mlango wa maswali. Nini, lakini kabla hapo hizi aya nini Ningeomba manake kila mtu baadaye azipitie katika surati Taha, kuanzia aya ya 82, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, yani tuseme hadithi imeanza hapa wakati Nabii Musa anakwenda zake kukutana na Mola wake mpaka aya ya 97, ambapo 97 Nabii Musa anamchukua ile ng'ombe, anamchoma, anamvunja vunja, anamtosa baharini. Yani mwisho wa hadithi hii inayohusiana na huyu Samiri. Kwa hizo aya baadaye, kwa sababu wakati utakuwa umeshatubana sasa kuzipitia zote, ningeomba kila mmoja azipitie kwa nafasi yake, lakini mukhtasar wa habari wa aya hizi ndio hii nilichokielezea cha huyu Samiri na kitu alichokifanya. Na hapa sisi tunachukua ushahidi wa kwamba Dajjal anakuwa ni mwenye kujitokeza katika baada ya kila nabii anakuja Dajjal, yani baada ya kila nabii, na kila nabii anapokuwa ameshafikisha ujumbe, kwa maana ile haki imeshakuwa iko wazi kabisa, ndipo anapokuja Dajjal. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala yani katika kuadhibu kwake siku ya Kiyama anasema hatuwezi tukamwadhibu mtu kabla ya kumfikishia ujumbe, mwanzo mpaka ujumbe umfikie. Kisha sasa akiharibu mwenyewe, akibadilisha mwenyewe, atakuwa anabadilisha kwamba haki ilikuwa imeshamjia. Kwa hivyo Dajjal anakuja kila baada ya mtume kufikisha ujumbe, ndio anakuja Dajjal kwa ajili ya kuharibu. Na hapa ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kila nabii katika manabii waliotangulia walikuwa wakitahadharisha nyumati zao kuhusu huyu Dajjal, kwa sababu wanajulishwa na wanajua kwamba atakuja huyu Dajjal. Anakuja kwa umbile tofauti, anakuja kwa mazingira, yani haji kwamba ni Dajjal ndiye huyu. Kuja kwa ile shakli ambayo sisi tunaoelezewa ni wakati huu wa sasa. Hii itakuwa Dajjal atakuja kwa labda kwa shakli ambayo ni tofauti na huku siku za nyuma, kwa sababu siku za nyuma anaonekana kwamba ni mtu wa kawaida, anaishi miongoni mwa wafuasi wa mitume akidhaniwa kwamba ni miongoni mwao. Ni kama vile Iblis alivyokuwa akiishi miongoni mwa malaika, alivyokuwa akiishi miongoni mwa malaika, basi ndivyo Dajjal anaishi miongoni mwa waumini, lakini si katika waumini yeye. Yeye yuko pamoja na Dajjal. Wanaojua mambo haya au ambao ni watu wa ndani, si hatupendi kwa watu wa ndani kwa hili kwa sababu si jambo zuri, lakini yani nikimaanisha Iblis na msaidizi wake, kwa maana huyu Dajjal, yani ni kwa mfano tu, natumia kama mfano. Lugha mifano ni lugha ambayo huwa inafahamika zaidi. Tuchukulie kuna serikali, na hii serikali ndio inaitwa serikali ya dunia. Serikali ya dunia. Kwa hivyo serikali hii ya dunia, kiongozi wake wa hii serikali tuite labda president, rais, ni Iblis. Ni Iblis. Na waziri mkuu wake wa serikali hii ndio huyu Dajjal. Kwa mfano huu tutakuwa tumeweza kufahamu rais ndio kila kitu bila shaka yote, lakini waziri mkuu ndio mtekelezaji mkuu wa zile shughuli za kiserikali. Sasa hapa tunazungumzia serikali ya dunia ama inavyoitwa hukumat al-alam, serikali ya dunia, the world government. Sizungumzii serikali ya nchi kwa nchi, hii ni serikali ya dunia. Lakini tunaongezea kitu kingine, sababu wao ndio wanapenda kufanya hivyo, wanaita hukumatul alam al-khafiyya, serikali ya dunia iliyojificha, iliyojificha. Labda wana sababu zao kwa nini iwe ni serikali iliyojificha, lakini kwamba serikali ipo, lakini imejificha, kwa maana hiyo haionekani ama si rahisi kuiona. Lakini kwa kuwa serikali ipo, athari zake bila shaka zitakuwa ni zenye kuonekana. Nadhani kwa hapa Tutakubaliana sisi kwamba athari za hiyo serikali ya dunia sisi tunazipata, tunaziona sote duniani, kwa sababu kila nchi leo duniani inawekwa kwenye mfumo fulani, inapangiwa, kwa lugha nyingine inapangiwa, inakwenda, watu wote wanakwenda hivi. Nani anayewapangia? Ndio tunaogopa kusema ama tunajifanya hatujui, lakini yuko anayewapangia na ndio wanaoendesha kila kitu. Itakuja kidogo kidogo, mambo mtaona yanajitokeza kwa uwazi zaidi, kwa uwazi zaidi. Sitaki kusema sana kwa hili, lakini niseme tu kwamba ni kila kitu, kuanzia elimu, uchumi, jamii, hata sarafu vile vile, yani inakwenda kila kitu. Katika kila harakati za binadamu serikali hii ipo na inakuwa inasimamia. Alafu kwa kuwa serikali haiendeshwi na rais na waziri mkuu peke yao, kisha kunakuwa na nani? Kunakuwa na mawaziri mbalimbali katika kila sekta, kunakuwa na waziri wake. Basi na serikali hii ya dunia iliyojificha na vile vile ina mawaziri wake kila sekta. Ndivyo inaofanywa na ndivyo inavyoendeshwa. Lakini kwa kuwa ni serikali iliyojificha, labda pengine iko siku watakuja wataitangaza ili kwa jamani, ile serikali iliyojificha ndio hii sasa. Lakini mpaka wakati huo, kwa sasa tutakuwa tunazungumza ama tunaonyesha tu ishara ishara kuonyesha kwamba tupo. Kwa hiyo hizi ishara sasa zinaonekana na zinafahamika, na ni nyingi tena, si moja, ni nyingi sana. Na hii ni mada kando kabisa kwa anayetaka kufahamu, na wako mashehe wanaozungumzia mada hii hasa ya kutaka kuifahamu hii inayoitwa serikali ya dunia iliyojificha. Mimi kwa leo naomba niishie hapa kwa sababu ya wakati, na taraji kwamba kwa darsa ya wiki iliyopita na ya leo itakuwa hii fikra ya kufahamu kwamba Dajjal ni kiumbe, yani kwa maana ni katika binadamu, lakini Dajjal anatofautiana na sisi binadamu wa kawaida kwa kuwa yeye anaishi umri mrefu sawa na umri wa Iblis. Hii ndio anatofautiana na sisi, anafanana na Iblis. Na lingine analofanana na Iblis kwamba yeye mission yake ni mission ya Iblis, sio mission ya watu wanaotafuta haki na kufuata mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata vitabu vilivyoteremshwa. Yani yeye katika mission ya Iblis kwa maana ya kuwatoa watu kwenye imani na kuwaingiza katika ukafiri. Hii itakuwa ndio anavyofanana na Iblis. Na ishara zimeonekana kwamba anakuja katika umbile la kibinadamu kama alivyokuja wakati wa Nabii Musa kwa maana Samiri, na vile vile ameonekana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia yule mtoto. Na wiki iliyopita tulimzungumzia yule mtoto katika awamu zake mbalimbali, katika kuona athari zake kupitia kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa kupitia kwa makhalifa viongozi, yani kuanzia Sayyidina Umar bin Khattab mpaka Sayyidina Ali bin Abi Talib. Tumeona athari za yule mtoto katika wale makhalifa na katika zile fitna zilizoingizwa katika umma wa Kiislamu. Inshallah mpaka hapa, kama kutakuwa na maswali labda mawili matatu kabla ya kukimu. Naam.
Samahani basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, nitakuwa na maswali mawili. La kwanza kuhusiana na huyu Samiri, lakini la pili kuhusiana na huyu Masihi Dajjal. Samiri baada ya kuwapotosha watu wa Nabii Allah Musa alayhi salam, Nabii Musa alimwombea dua huyu Samiri. Qur'ani inaeleza kwamba alimwambia antakula la misas, na katika tulivyosoma hapo Samiri aliondoka kuelekea India, na huko alichukua baadhi ya wafuasi kutoka na watu wa Musa pale. Je, huko India alipoishi alikuwa hili tamko analisema na nilikuwa lina maana gani?
Kusema ili la misasi lilikuwa lina maana gani hasa? Swala la pili kuhusiana na Masihi Dajjal, kwa theory zilizoeleza hapa kwamba alikuwa anakuja katika vipindi awamu kwa awamu, kuanzia Nabii Allahi Adam mpaka kufikia zama hizi atakuja, yani kama ndo mwisho wa alama za mwisho atakuja Dajjal. Lakini kule tulisema alitokana na wana wa Adam kati ya Habil na Kabil wale. Halafu katika enzi za Mtume alizaliwa pia, lakini katika enzi za Nabii Allahi Musa alikuja kama ni huyu Samiri. Je, hivi vipindi vyote anavyokuja huwa anatokea wapi hasa? Yani anaishiishi wapi? Na akizaliwa huwa anakufa baadaye akazaliwa tena au inakuwaje?
Shukran Bwana Yahya. Kuna maswali mawili yaliyoulizwa hapa. Swali la kwanza ni huyu Samiri aliombewa dua na Nabii Musa. Kwa hivyo kwa kuwa aliombewa dua, maana yake ni kama atakuwa ni mmoja katika wafuasi wake, ndio maana akaombewa dua. Lakini tunasema kwamba alikwenda India na huko India akaenda akafanya hayo aliyofanya, yani itakuwa ni kinyume na hiyo dua aliyoombewa. Nini swala hili naomba niliache kwa leo, niingie kwenye swala la pili. Inshallah wiki inayokuja nitakuja na maelezo ya swala hili, sababu inahitaji maelezo mapana ya kuridhisha inshallah. Sawa. Swali la pili ni huyu Dajjal ambaye nimesema anaibuka kwenye awamu mbalimbali kuanzia wakati Nabii Adam mpaka mwisho ambao ni zama zetu, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa mifano tulitumia ya Samiri akiwa ni ndio huyo huyo Dajjal manake. Lakini ikiwa ni huyo manake atakuwa alizaliwa, Samiri alizaliwa, na yule alionekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kijana yeye pia alizaliwa. Alafu kuna mwingine naye msubiri, labda ndio atazaliwa ama ameshazaliwa. Sasa inakuwaje kuwaje Dajjal ndio huyo mmoja tangu wakati huo, lakini hapa anaonekana anakuja, yani anazaliwa katika hizo awamu mbalimbali, yani anazaliwa mara kwa mara. Ndio swali hapo. Naam, nini kama ulivyosema kwamba huyu Dajjal yeye ni minal insi, ni katika binadamu, lakini ana vitu fulani ambavyo ni tofauti na binadamu, na vitu wenyewe ni kama nilivyovitaja, yani umri wake ni tofauti na umri wetu. Lakini jingine pia ni hii kuzaliwa kwake sasa, yani itakuwa inaonekana kwamba kila awamu anapokuja anakuja kama anazaliwa kiumbe mpya, lakini ni yule yule, lakini anapitia kwenye tumbo la mama. Lakini cha msingi tumbo analopitia inakuwa ni tumbo la mama Myahudi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili tunaliona sisi liko wazi kabisa. Wiki iliyopita nadhani niligusia tu kwa haraka haraka kwamba mfano wa kuzaliwa upya huyu Dajjal kila awamu ni sawa sawa na mfano wa nyoka. Nyoka sidhani kama ni nyoka wote, lakini najua kuna baadhi ya nyoka yani baada ya umri fulani nyoka yule anakwenda mahali anatulia, anaotamia, yani huwa ni kipindi cha yeye kubadilisha ngozi. Ile ngozi kongwe inakauka, inatoka, kuna ngozi mpya inayokuwa ndani. Kwa hivyo anakaa pale kipindi fulani, alafu baadaye anaanza kutoka kidogo kidogo, anatoka mpaka akimaliza ile gozi lake la zamani. Utaliona, utadhani kuna nyoka pale, lakini ile gozi lake la zamani ye kasha vuja kwa ndani kule, ametoka nje na ngozi yake mpya kabisa. Kwa hiyo ukitaka unaweza ukasema huyu nyoka ni kama amezaliwa upya, lakini pia utasema nyoka ni yule yule, nyoka ni yule yule. Na nafikiri wallahu a'lam, yani sitaki kusema kwa sababu sina ushahidi wa hili, lakini kutizama tu kwa yani huu mfano unafananishwa na nyoka, unafananishwa na nyoka. Ndio mwenye tabia hii. Sidhani kama kuna viumbe wengine wenye tabia kama hii, yani ni nyoka.
Na nyoka leo ni katika alama kubwa sana za hawa kina Dajjal, ndio alama yao. Na ukitaka kujua hapa ni pamepita Dajjal, ama hapa Dajjal ameweka mradi wake, ama hapa Dajjal amewekeza, ama hapa Dajjal ana wafuasi wake, wenyewe huwa wanaweka alama. Alama kubwa wanaoiweka ni alama ya nyoka, ni alama ya nyoka. Naam, kila mahali utaona wameweka nyoka, sehemu nyingi sana. Ndio tutarudi tena pale katika ile serikali ya dunia iliyojificha, lakini athari zake tunaziona. Yaani leo tazameni katika hizi zinazoitwa gari za ambulance duniani kote, gari za ambulance duniani kote utazikuta zimeweka alama ya nyoka. Kwa nini? Jawabu liacheni hapo hapo kwa sasa. Alama inayotumika kuonyesha kwamba mahali fulani ni pharmacy, kwa maana sehemu ya dawa, unawekwa alama ya nyoka vile vile. Kwa hivyo nyoka unapoona mahali amewekwa, amechorwa, amenini, maana yake ni ishara kwamba Dajjal anajulisha watu wake kwamba hapa nipo, hapa nimewekeza, hapa nina wafuasi, hapa nina mradi, hapa nina agenda, hapa nina mission. Nyoka hiyo anazo na alama nyingine mbalimbali, lakini nyoka ndio alama kubwa sana. Kwa hivyo huu mfanano wa nyoka kutoka kwenye ngozi yake ya zamani kuingia kwenye ngozi yake mpya, ndivyo anavyopitia Dajjal katika zile awamu zake mbalimbali. Wallahu a'lam.